Kwamba labda tuje tuingilie mazungumzo haya, na ndio maana nili observe hizo rules nilizoambiwa kule nje, nikabaki nje.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Niliambiwa mna kikao, nikasema basi tusubiri, na nimetuma nafikiri several times kwamba naomba nionane na uongozi au kiongozi yoyote, awe wa wilaya wa mkoa, tuweze kuongea naye huko, nikiamini kwamba kikao kinaweza kaendelea, lakini mimi nitaka nimpe tu concern yangu.
Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Lakini sasa sikuweza kupata response nzuri, lakini tukaheshimu, tukasema ngoja tuendelee kubaki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nimshukuru yule mama, simfahamu jina,
Naitwa Victoria Benson Swebe.
yule mama mnene yule. Yeah, baadaye alisema lakini kuna nini? Akasema hebu ngoja nikuulize RPC kuna nini? Nikamwambia nahitaji kama kuna uwezekano niongee na kiongozi tu basi. Lakini kwa busara yake ninamshukuru sana, akasema ngoja niingie aje hapa aweze ku, lakini nilikuwa sihitaji hata kuongea na wewe. Naona mheshimiwa mwenyekiti.
Mimi si ndio mkuu wa msafara bwana?
Yaani nataka niongee na kiongozi wa hapa ili nimwambie concern yangu.
Kiongozi wa hapa kwa sasa. Kwa sasa ni mimi.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi uongee.
Yaani whatever itakavyokuwa, lakini kikubwa nilichokuwa nataka nikiseme ni kwamba hapa ninahitaji kukutana na mtu anaitwa Mwaipaya. Nilikuwa namhitaji kama yupo, ndio nilikuwa nahitaji kuonana naye, huyo wa kwanza. Lakini la pili nilikuwa namhitaji kuonana na huyu dada hapa, kwa sura namfahamu. Basi ni hao tu. Kwa hiyo sikuwa na shida hata na mheshimiwa hapa wala wewe wala mheshimiwa Sugu. Kwa ningekuwa naye hata mheshimiwa ningeweza kumwambia mheshimiwa njoo na shida na wewe. Kwa hiyo ni hao tu ndio nilikuwa nataka tuongee nao.
Sasa hawa sasa hivi wako kwa sababu ndio wasaidizi wetu.
Basi. No.
Kwa hiyo ukiwahitaji manake inabidi uzungumze na sisi unless kama
Ndio hiyo busara sasa niliyokuwa naitumia. Nikasema hivi. Nikasema ninaomba angeniambia hivyo mimi ningeendelea kusubiria. Si unaona jinsi Mnyika nilivyokuwa nataka. Ndicho nilichokuwa nakitaka tu ili si disturb mambo mengine. Baada ya hao basi ni mambo mengine ningeweza kueleza sasa kwamba jamani kuna moja mbili tatu, ili sasa nini kinachoendelea waweze kukifahamu au na nyinyi muweze kukifahamu. Ni hilo tu.
Sasa hawa wanahusika na maandalizi ya siku ya vijana, ndio viongozi wenyewe wa vijana, ndio tuko nao kwenye kikao.
Sawa.
Kwa hiyo kama mnawahitaji ni vizuri mngesubiri tumalize nao logistics zetu.
Na ndicho nilichokuwa nahitaji, wala kulikuwa kuna kitu kingine.
Tutakapomaliza tutawaambia.
Si unaona? Ilikuwa rahisi namna hiyo.
Mimi nakupa kauli yangu
Ndiyo mheshimiwa.
kama unawahitaji.
Ndiyo.
Tukishamaliza shughuli zetu.
Ndiyo.
Mimi nimetoka Dar es Salaam na wao wametoka Dar es Salaam.
Ndiyo.
Mimi nitawaleta ofisini kwako. Unaonaje?
Kwa lini? Kwa leo?
Leo usiku huu afande.
Mimi niko masaa 24, 24 hours 7 days. Kwa hiyo mimi nitasubiri.
Wewe subiri.
Nitasubiri hapo ukimaliza muda wowote basi.
Wewe subiri, tukimaliza tutanani.
Yeah, ni hilo tu.
Sawa.
Kwa hiyo ningekuwa tufikiri tumeliongea hilo Mnyika, wala hata msingekuja huko, ndio maana nilikuwa naomba hicho kitu.
Watakuja. Tukishamaliza shughuli zetu watakuja.
Aya, hilo lilikuwa
Tuko hapa na usalama wote uliotuwekea, hatuna pa kwenda. Kwa hiyo watakuja tukishamaliza shughuli zetu.
ya, hilo lilikuwa ni moja. Lakini la pili, sikatazi haki hiki mnachoendelea kukifanya, lakini nitoe angalizo kwamba haya mnayofanya maadamu si muda mwafaka na tayari mmekwisha jua kama ulivyosema nini
Mm. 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 Mm.
Sio muda mwafaka tafsiri yake nini afande?
kinaendelea. Sasa ukiniintervene namna hiyo ungepata muda afu ukaongea.
Nataka okay, sawa.
Nikasema ndio maana nasema hili lingine labda nitaliongea, lakini ningeomba na mimi kwa sababu ya utaratibu, kama mtaniruhusu nimalizane na hawa alafu na nyinyi mtaendelea na taratibu zenu. Hawa wanajua, labda niwaambie Mwaipaya yupo, anajua ana kosa ambayo amelifanya, na ndio maana nataka nimwambie yeye akiwa analisikia, sio wote. Sijui kama mnaelewa. Yaani siwezi kuja kusema jamani nimekuja hapa namtaka huyu anakosa moja mbili kwa kila mmoja. Hapana. Kosa ni la kwake.
Ataelezwa yeye kama yeye, kosa ni la kwako, utaelezwa wewe kama wewe, na ndio maana haliwahusu nyinyi wengine wote. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo ndio maana nasema mtu anapokuwa na kosa, ule muda tena kusema sasa nitamleta, wewe sasa haupo mwenyekiti, kwa sababu sasa mimi na mimi natekeleza takwa lile la kwangu ambalo huyu na huyu walitakiwa kuliobserve tangu mwanzo, kwa sababu liko kwenye, sio sheria ya kwangu. Sheria hiyo ilitungwa na nyinyi wenyewe, mimi kangu ni mtekelezaji.
Sawa sawa.
Watasoma hicho kifungu cha sheria kinachosema. Kazi yangu mimi ni kukamata na kupeleleza, baadaye watakwenda kutafasiri watu wengine. Kwa hiyo ninachohitaji ni hicho tu. Kwa hiyo kikao chenu mimi nitaomba muendelee,
Unawakamata. Kwa maneno mengine unawakamata.
Tunakamata.
ndio maana yake.
Are you arresting them?
Kama wataelewa kosa lao hilo, kama sio wao sitawakamata, lakini kama ni wao nawakamata.
Kama unawakamata afande, utaratibu wa jeshi la polisi ninaoufahamu mimi unasema hivi, waeleze kosa lao.
Ndio. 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 Asi ndio maana nilitaka niwaeleze mheshimiwa. Sasa nitawaelezaje wakati nawezaje kuja hapa nikatangaza nikashika maiki? Na ndio maana nataka ni wao wenyewe, sio kosa la jumuiya, ni kosa la mtu person.
Wako hapa, wako hapa.
Afande, ukimkuta mhalifu kwenye jumuiya unataka kumkamata, utawaambia jumuiya, utawaambia jumuiya ondokeni wote.
Nitamueleza yeye kosa lake, ndio maana namuhitaji.
Ukimkuta mwizi unataka kumarest, utawaambia jumuiya ondokeni wote, nataka kumarest huyu mwizi, au naomba tupate faragha ya kuzungumza na mwizi.
Sasa labda niseme hivi hapa sasa hatuko kufundishana sheria wala tuko kwenye kufundishana taratibu, wanazijua.
Mimi nafikiri ile busara ya mwanzo, samahani hapana.
Ndio maana nikasema
Ile busara wamesema wanamalizia, sisi tutawachukua.
basi tusubiri
Mimi nafikiri ifanye.
Nimesema nitawaleta. Wala hawataenda nini? Mimi si niko hapa.
Sawa.
Watakuja.
basi, sisi ngoja tuwasubiri.
Sisi tunasubiri.
Ndio maana tukasema Mnyika, kama ile
Nyie endeleeni.
Sawa.
busara ya mwanzo ingetawala kama hivyo, sisi kikao tusinge disturb mwenyekiti, angeendelea na kikao chake.
Sawa.
Nyie endeleeni kutudhibiti tu.
Asante.
Tukimaliza shughuli zetu hawaendi popote.
Sawa.
Haya basi nilo tu.
Jina lako ndugu yangu, tumezungumza RPC namfahamu, lakini ndugu yangu sijui unaitwa nani?
Kantimbo.
Kantime.
Kantimbo.
Kantimbo. Okay, asante sana.
Kwa hiyo nikawa naomba afande RPC pale mlangoni mtupe na si njia kidogo, ili watu kama wanahitaji mahitaji pale nje waweze kuingia ndani.
Mimi niseme sina mamlaka na ofisi ya chama hiki kukisemea nani afanye nini, nini kifanyike kwenye chama hiki, kwenye ofisi hii. Kwa kweli sina. Nitakuwa naona nakosea kutamka maelekezo kwenye chama wakati mimi nimekuja hapa.
Na nauliza ule ufalme wako wa nje.
Kwa nje huko bado naendelea kucontrol, lakini huko ndani sina mamlaka. Ila kwa nje atakaye kuja kule nje,
Umesikia? Ukitoka
Defender iko nini mlangoni?
huyo ni halali yangu.
ndio nasema ukitoka nje ukalopolewa huko, sisi hatumo.
Hiyo ni ya kwangu. Ila humu ndani endeleeni tu na taratibu zenu.
Sawa? Ila sisi huku tujiandae mkao wa nini? Ule tuliousema.
Aha, kwa maana hiyo tusitoke nje.
Mkao.
Ndio maana unaogopa
Ukitoka nje unakamata.
Ukitoka nje uko kwenye ufalme wake.
sijasema, nimesema hivi, sina mamlaka ya kusemea chama hiki kwenye ofisi hii. Nimekuja kwa ajili ya hawa watu wawili, na kama tungekuwa tumeongea nao hapo nje wakanielewa, nafikiri hata dakika 10 ni nyingi, tungekuwa tumekwisha malizana nao.
Nafikiri tumeshamaliza. Nafikiri tumeshamaliza.
Sasa mmesema mna mpango wa kukesha, kwa hiyo ina maana sisi tutawapataje sasa kwa ajili ya kuwahoji hao?
Si mnatulinda? Mimi nalala hapo. Mimi nalala hapo.
Sasa hao tutawapataje?
Na hilo haya mmekuja kivita namna hiyo? Mtatulinda sana.
Basi tungeomba tumalize sisi
Ngoja
Simesema tuna nani kaka,
tukichotuita dhidi ya hawa.
kwanza kama ambavyo
tumeshalimaliza hilo.
Sasa mna mpango wa kukesha na mmesema.
tumaliza hilo.
Kwa hiyo mmalizi mazungumzo.
Lakini sasa RCO, si mnasema tukitoka mtatukamata, sasa tutatokaje?
Enyewe jeshi la polisi tangu lini huwa mnalala? Sisi ndio tunatakiwa tulale.
Tuna ratiba za kazi.
Sisi raia.
Zipo ratiba za kazi.
RCO, RPC nimemuuliza hapa. Kwa hiyo tukitoka mnatukamata? Anasema ndio. Sasa kwa nini tutoke? Si
Nimesema hivi,
Hajasema hivi.
Nafikiri tumemaliza afande.
nimesema maneno yangu naomba uyachukue mheshimiwa. Sina sasa hivi mamlaka ya kusemea watu hawa sasa hivi, isipokuwa nimekuja kwa mambo ya hawa watu wawili tu.
Kosi. Na mimi nimekuelewa.
Sasa kwamba unatoka huko nje, ukitoka ukamisbehave, Mimi sina sababu ya kukuacha.
Huko ufalme ni wa kwako baba.
Ndio maana nasema uelewe hilo. Kwa hiyo ukimisbehave
Kwa hiyo nyie mnaotaka kutoka toka, afande.
sawa sawa, kwa sababu una mpango wa kukesha, tupe kwanza hawa, na kwa sababu taratibu zinajulikana, ninapokuja kumkamata mtu au kumhitaji mtu kwa kazi hiyo, hatuna tena kusema tumsubirie. Tupeni twende nao, alafu baada ya hapo kama ni kukesha, masharti yale ya kuruhusiana, kama ni kuja watakuja kama walivyo watu wengine. Basi.
Sasa afande, kama unasema umekuja kumkamata, unaniomba mi ruhusa?
Sikuombi. Ndio maana nimesema hivi, taratibu ambazo nilikuwa nimezitumia, kama ningekuwa tumefanya utaratibu wakafika pale nje, wala hata huku mheshimiwa mwenyekiti nisingefika.
Usiniombe mi ruhusa. Mimi nimekuuliza hivi kwa utaratibu wa polisi naofahamu mie, wa sheria, wa PGO, sio? Huwezi ukamwambia njoo, wewe ni askari, bila kumwambia njoo kwa sababu nashuku umefanya kosa hili.
Sasa na mimi bahati nzuri mheshimiwa, kwa sababu najua taratibu zangu, ndio hizo nitakazozitumia.
Wewe zitumie.
Kwa hiyo nitamuomba huyu mama na bwana Mwaipaya, naombeni mnifuate tutoke nje ya ofisi, ninao askari hapo nje ili tuweze kuenda kuhojiana kwenye masuala ambayo yanawahusu. Na ndio maana sijaja kwa huyu wala kwa mheshimiwa Mnyika wala kwa mheshimiwa wala mheshimiwa wangu hapa.
Haya.
Kwa hiyo ni hilo tu. Kwa hiyo mkiniruhusu,
Sasa haya, mimi naomba
Lakini taathira yake kwa tafsiri yangu kama mtendaji mkuu, hawa tumewatuma kwa ajili ya maandalizi ya siku ya vijana.
ndio haina shida.
Tafsiri ya kuwachukua na kuondoka nao ni kwamba mnakwamisha sisi kupata maelezo kutoka kwao kuhusu maandalizi yamefikia wapi na logistics zake na kadhalika. Ndio maana busara ilikuwa msubiri kwa tu brief kwanza, maandalizi yakoje, kigari kiko vipi, alafu mkiwahitaji mtaenda nao. Hapo ni kwamba mnakwamisha shughuli za chama. Tukisema kwamba polisi mnatumika kukwamisha shughuli za chama tutakuwa tunakosea.
Ni bora sentensi hiyo isemwe. Yaani ni bora hiyo sentensi isemwe.
Kwamba unakwamisha.
Kwenye hilo la kumhitaji huyu na huyu kumkamata, ni bora hiyo sentensi isemwe kwamba polisi amekwamisha shughuli za chama, kwa sababu sijakwamisha, isipokuwa ni prediction tu kwamba unafikiri kwamba nitakwamisha, kumbe sio.
Okay, sawa. Kama shughuli za chama. Kwa busara ingekuwa si mnasubiri tu.
Ndio maana tunasema mlipotamka kwamba mnakesha,
Kwamba mkisubiri mbingu zinaanguka.
hatujakwambia afande.
Mkisubiri mbingu zinaanguka.
Mimi nimekuambia tushauriane nao.
haya basi shaurianeni, tunawapa muda kidogo na sisi tunasubiri.
Alafu tunawaleta. Mimi si nimesema tunawaleta bwana.
Sawa.
Hapana, sio kuwaleta. Tunahitaji tu mtuambie baada ya nusu saa, saa moja, masaa mawili, sisi tutasubiri, lakini tunawahitaji.
Haya, haya. Sawa, masaa mawili.
Sawa.
Haya, na mimi naomba niseme sio masaa mawili, naomba ni dakika ndani ya dakika 40 ni wahitaji hawa watu tuwe nao, kwa sababu na mimi nakwenda kwa muda. Kwa hiyo wewe kama utaweza kukaa nao kwa masaa yote, acha nimalizane nao afu muendelee na masaa yote mtakuwa nao.
Pata hizo dakika 40 afande, afu haya, asante.
Asante. Asante. Nashukuru. Asante sana. Asante.